Hii ninayoieleza pamoja pango nilionayo kwa kipande chetu, na sasa tunakwenda kwenye kipindi cha kuandaa bajeti ya mwaka huu unayekuja. Wenzangu, mna nunguniko lolote? Wenzangu, kuna jambo mnafikiri nilibebe niende nalo ili nilichukue nalo nikaanze kwenda kupiganyika nalo? Kwa sababu kazi ya mbunge ni kuyatenda yale unayoyajua ya jimboni kwako, lakini kusikia kila kona wanahitaji kufanya nini ili ukichukua iko uongeze kwenye yale unayoyajua. Na ndio maana mbunge anatakiwa mtu ambaye analijua jimbo, ili usianze kusubiri kuambiwa kwanza, mengine uanze kukimbia nayo kwa sababu unayajua. Tupo pamoja jamani? Sasa la zahanati nikiri kwamba ukiacha hawa viongozi wa kanda hii, na mie najua kwamba Vikuruti walikuwa na uhitaji wa zahanati tangu mwaka 2005. Tena sio 2005, ilikuwa 2005. Kaka yangu marehemu akiwa diwani wa kata hii, mimi nikiwa mtendaji wa kata hii. Tumefanya mikutano hapa, na zamani tulikuwa tunafanyia mikutano shuleni pale. Niwashukuru hata mmetumia staili ya kushusha shuleni kule, mnawaacha wanaendelea na vipindi. Hii ndio sawa sawa. Kufanyia kwenye maeneo ya shule kwa kanuni za Chama cha Mapinduzi hawapendi sana, kwa sababu mnawadisturb watoto, wanaacha kufanya shughuli zao. Nakumbuka nikiwa mtendaji wa kata, marehemu Kanesa alipewa jukumu la zahanati hii. Alisema watu walimwambia kwamba Vikuruti tunahitaji zahanati kwa sababu kufika Mlandizi ni mbali. Tangu siku hiyo zahanati haijanitoka katika akili yangu. Ipo. Imekaa kwamba Vikuruti wanataka zahanati. Lakini kuna maeneo mengine wanataka hiki. Na maeneo kwa sababu nimezaliwa Kibaha, naijua Kibaha, nimeifanyia kazi Kibaha miaka 20 nikiwa mtumishi wa serikali. Kwa hiyo nilipokuwa napata gap, bwana una zahanati tunafanyaje? Vikuruti. Na niwaambie kama ambavyo mama amesema hapa, jamani, mkiona cheupe, katumia lugha sijui cheupe, mkiona inang'aa ujue imetoka kwenye pumba. Nataka niwaambie, Tanzania na nchi yoyote duniani hakuna mradi hata mmoja unayetekelezwa na pesa ya mfukoni ya kiongozi huyo. Maana kuna wanayeongopa ongopa hapa.